Beautiful Sunday, we worship you, Lord Jesus. Oh, yeah. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are my star. You are my star, Jesus Lord. You are the Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Alpha and Omega. Oh Yahweh, Alpha and Omega.
Karibu sana kwenye Sundays Shangwe ya siku hii ya leo. Imekuwa ni wakati mwema kabisa ambapo tunamshukuru Mungu tuko hapa ndani ya Sundays Shangwe na imekuwa ni kitu kizuri sana. Mambo mengi yameendelea, miezi imekimbia mpaka imefika hii Disemba, na namshukuru sana Mungu kwa sababu nimeweza kusogea mbele ya TV yako, mbele ya kifaa chako cha digital, ambapo tumepata wakati huu mzuri ambao tunaweza kukutana hapa na kuongea pamoja, kuimba pamoja, na nafurahi kabisa tumeanza na mood kama hiyo. Mtumishi wa Mungu umeweza kumuona. Kama humfahamu, anaitwa Bella Kombo. Bella Kombo, mtumishi wa Mungu huyu. Najua inawezekana umemuona katika platforms mbalimbali, lakini leo tunaye hapa kwenye Sundays Shangwe ya Clouds TV. Karibu sana Bella.
Asante sana. Hakuna corona.
Yes, no more corona.
Praise the Lord.
Siku nyingi. Amen.
Amen.
How are you?
I'm good.
Mungu ni mwema, sio?
I'm humbled to be here. Thank you so much.
Yeah, najua. I know you know.
Yes.
Yes. Ndugu mtazamaji, kama hujui, of course nina kasafari kidogo leo mtumishi wa Mungu hapa. Yaani pa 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 pa, mambo hivi, mambo vile, lakini Mungu ni mwaminifu sana. Leo tunamshukuru Mungu imeweza kutokea kwa sababu we planned so long kuwa na hichi kipindi. Umeona eh?
Kunakuwa tuna misunderstandings, kupishana hapa na pale, lakini this is the Lord, the day the Lord has made.
Yes, na changamoto by the way. Zile kwa changamoto.
Kabisa, kabisa.
Hivi zile ilikuwa ni misunderstanding.
Hapo ndo ambapo watu wanasema ni mipango ya ibilisi na imeshashindwa kwa jina la Yesu.
Na ameshindwa. Hawezi kutukwamisha. You understand?
Kabisa kabisa.
Kama hujui bwana, yani kuna siku tushakutanaga na Bella tukakaa tukafanya kipindi kizuri kabisa. Yaani kipindi hicho lit, lakini bwana ikaja kufika kipindi pap.
Lit.
Bwana bwana. Kile kipindi kaweje tena?
Ah, kilikuwa yes.
Changamoto za hapa na pale. Of course mimi ndo naweza kujibu zaidi kitu ambacho kiweza kutokea, lakini Mungu ni mwema sana kwamba siku ya leo tuko hapa na tunaongea.
Yeah, the Lord is good.
Kama mfahamu Bella, Bella sasa alishawahi kushiriki mashindano ya Bongo Star Search miaka ya zamani kidogo, atatuambia hapa. Na tuko hapa kwa ajili ya kufunguka, tutaimba kama mtumishi wa Mungu unavyomuona. Najua labda ulimzoea kipindi kile ukamkumbuka, huyu ndio yule Bella hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ndio hivyo, ni bonge moja la worshiper. Mimi binafsi namkubali sana rafiki yangu, dada yangu.
Thank you, asante.
Unakubali nikuite dada yangu?
Yeah, of course.
With all that.
Yeah, with all that.
Yeah, great kabisa. Sister in Christ, ni kitu kizuri sana.
Thank you.
Karibu sana kwenye Sunday Show.
Asante sana.
Bwana, Bongo Star Search, natamani kujua safari yako ya kimaisha, utupe historia yako kifupi, biography tunaita.
Kuanzia Bongo Star Search au Okay, kwa habari ya huduma, si ndio?
Hapana, kuanzia kuzaliwa kabisa. Yes, hapana, hapana.
Music general.
Tukufahamu. Yes, general. Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Okay. All right.
Umezaliwa wangapi?
Aha.
Yes, family tree and whatever. Karibu sana.
Gotcha, gotcha. Jina langu naitwa Bella Kombo Abrahamani.
Ndio.
Yeah. Well, tumezaliwa wawili.
Ndio.
Tuko mimi na dada yangu anaitwa Precious Kombo.
Okay.
Yeah, yeye ndio first born, mimi ndio second and the last born kwa upande wa mama.
Okay. Jamani.
Yeah.
Kitoto kina deka deka hichi.
Ah, I wish. Maana mama mwenyewe kashatangulia.
Oh, oh, mama aliondoka.
Kwa hiyo we bless the Lord kwa ajili yake.
Okay.
So tuko hivyo, tuko wawili, nimekulia kwenye familia ya watu waliookoka.
Ndio.
Mama yetu ametulea vyema, tumemjua Kristo.
Ndio. Ndio.
Yeah, so far so good.
Okay. Yeah, ulisema mama ashaondoka.
Yeah, mama alifariki.
Natamani kupata biography ya ki parent hapa ilikaje?
Okay, mama na baba walioana okay, baba alikuwa Muislamu, mama alikuwa Mkristo lakini sio aliokoka, alikuwa Mlutheran.
Ndio. Ndio. Ndio.
And then wakakutana na mzee wakaoana. Lakini mama yeah, alikuwa hajaokoka.
Alikuwa Mlutheran. Ah, okay.
I mean like to be born again. Alikuwa Mkristo tu wa kawaida.
Aha. Okay.
Yes.
Mtumishi, kumbuka kuna sisi wa Lutheran ambao tumeokoka pia.
Najua. Okay. Ah, excuse my, okay. Si niseme alikuwa sio mlokole au I don't know how to put it, lakini alikuwa hajaokoka.
Ah, yes. Yani personal maisha yake tu ulikuwa Naam.
Yeah, kama wanavyosema hivyo, yes. Na hakuwa serious hivyo na mambo ya Mungu na nini.
Ndio.
Kwa hiyo akabadilisha dini akawa Muislamu, akaoana na baba.
Okay. Ndio. Ndio.
Excuse me.
No worries.
Shibe, unajua shibe hizi kidogo.
Ni mtu wa Mungu. Asifiwe Kristo atupae shibe.
Hakika. Kwa hiyo walioana, lakini baadaye mama aliokoka, alibadilisha maisha, akampokea Kristo kwenye mkutano wa huyu baba aliyefariki anaitwa Bonnke. Kipindi hicho alikuwa anakuja sana Tanzania.
Yes. Yeah. Yeah.
Alikujaga Tanga. Kipindi hicho mzee alikuwa anaishi Tanga mjini kule.
Okay.
Kwa hiyo akaenda kwenye mkutano akakutana na Kristo akabadilisha maisha.
Ndio.
Na ile nguvu ilitenda kazi ndani yake kwa nguvu mno. Kwa nguvu mno, kwa nguvu mno.
Okay. Okay.
Sasa ilipokuwa ikitenda kazi ndani yake, akaamua kumwambia mume wake kwamba mimi siwezi tena kuendelea kuwa Muislamu.
We.
Na Waislamu hawaruhusiwi kuoa Wakristo. Kwao ni wanasema ni manini wanaita, yani ni najis, kama kusema najis.
Kwa namna nyingine. Okay, okay.
Yeah, so akamlazimisha sana asibadilishe dini na nini, lakini mama aliamua kushika imani yake mpaka ikafika mahali akatuchukua watoto wake akaondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hapo ndipo safari ya kumjua Kristo ilianza kwake na tukaanza kuishi na mama. Just tulilelewa na one single parent ambaye ni mama tukiwa wadogo, sababu tumeondoka kule ni wadogo, yani bado mimi nilikuwa nanyonya sio na miezi mingapi.
Ndio. We.
Kwa hiyo hivyo tukalelewa na mama katika wokovu, tukakua na baba yupo na anaendelea na yeye, tunamfahamu, tunamjua, tunawasiliana, lakini tumekuwa zaidi kwa upande wa mama.
Okay, do you guys have good relationship with your father?
Very good relationship, tunawasiliana.
Okay.
Yeah, we are very okay.
Sawa, mama alitwaliwa mwaka gani na ilikuwaje? Give us the short story of it.
2013, 2013 mama alifariki, aliumwa.
Ndio. Okay.
Yeah, so I think wakati wake tu ulikuwa umefika.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa Tanga hiyo.
No, hiyo ilikuwa Dar.
Ah, Dar es Salaam.
Yeah, kwa sababu Tanga aliondoka tukiwa wadogo, ina maana tumekulia Dar.
Ah, okay.
Yes.
Lakini kwa asili wewe ni mtu wa Tanga.
Kwa asili mimi ni Msambaa upande wa mama, Mrangi upande wa baba.
Okay. Aha.
Kwa hiyo Kondoa na Tanga.
Ah, Kondoa na Tanga.
Yep.
Wow, okay. I say hilo ni jambo jema sana. By the way, mna ka beautiful family fulani, watoto wawili tu, wewe na sister.
Yeah.
Yeah, unajua mimi nishawahi kuhisi kama mkizaliwa wachache like you can help each other.
Ah, of course, but kuna changamoto zake. I wish to have a brother maybe, you know.
Oh, yeah.
I don't know, lakini
Ah, of course, it's good to have a brother because I have a brother and I know what happens when things are not moving.
yes. You know what I'm talking about. Exactly.
Si mmoja tu.
Exactly my point. Exactly my point.
Inabidi si wengine tucheze hiyo part ya brother, au vipi?
What's my main camera?
Hmm?
My main camera.
That one.
Hapa.
Yes. Kwa hiyo usiogope, ukitaka kuzungumza jambo lolote utaenda tu pale.
Sawa.
Sawa sawa. So that's na of course kwa hapo kwa kweli tumefahamu Bella kabisa.
Yeah.
Bella kutoka pale nini safari ya muziki pa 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 pa.
Pa, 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 pa. Safari ya mziki ilianzia kanisani. As I told you, mama yangu na hivyo alikuwa mwimba kwaya pia.
Ndio. Ndio.
Yeah, so tulianzia church kwenye kwaya zile wale watoto wa mbele wanaosimama mbele.
Ningetamani kule uwe unataja nayo makanisa tujue alipo.
The first church was KLPT, iko Tandika. Yeah, mama ndo alikuwa anasali hapo, so tulikuwa tunakaaga wale watoto wa mbele wale kwenye kwaya.
Ndio.
So I grew up kwenye makanisa, kwenye kwaya, and then later on nilivyokuwa shule nilikuwa nasoma Uhuru nani Benjamin Kariakoo pale.
Yeah.
Then pale I met friends ambao walinielekeza kwenda THT nikiwa form 1.
Ndio. Ni mwaka gani huo labda?
Kumbuka itakuwa shughuli.
Kanisa au KLPT ile ulikuwa unasali, unakumbuka jina la mchungaji that time?
Mimi mahesabu.
Okay, huwezi kumbuka. Sawa.
Kumbuki, I just remember the church.
Let's go, let's go. Twenzetu.
Yeah. Well, hivyo. So nikakutana na marafiki shuleni, akaniambia una kipaji, kuna sehemu wanafundisha mambo ya mziki, you can learn more and uka expand na kukutana na watu wakubwa, wasanii wakubwa wako pale na nini hivyo. So form 1 ndo nikawa naanza kuwa introduce, nikitoka shule naenda THT. Nikawa naimba pale, naonekana, wanasikia kipaji changu hivyo.
Yani wewe Bella, yani wewe mtoto wa kanisani KLPT mlokole, unachukuliwa na makundi ya marafiki zako, wanakuchukua wanakupeleka sehemu ya waimba Bongo Flava. Like serious.
Ah, no, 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 najua kila kitu ni safari. Yeah, hauwezi tu kila kitu, of course it's a testimony to me.
Leo unakuja kuita safari. Okay.
Yeah, kwa sababu Mungu ana mambo yake. Yaani kule ndo ambako nikutana na kina JD, nikakutana na watu wakubwa wakubwa ambao siwezi kuwataja majina wote.
Ndio.
Nikapata exposure, nikajifunza vitu vingi. So tangu hapo mpaka nimekuja kumaliza form 4, JD akanipenda sana, akanichukua kwenye bendi yake inaitwa Machozi Band kama unaikumbuka.
Ndio. Ndio.
Enzi hizo alikuwa anapiga pale Kinondoni pale, wapi pale,
Somewhere around
somewhere around Best Bite pale kwa hapa AVS, tulikuwa tunapiga naye pale.
kama Peace Bite hivi. Yeah.
Walikuwa wana lunch yao pale kama restaurant yao na mume wake Gardner Giabash, wakanichukua pale Captain.
Form 4. Yes. Yes. Captain.
Yeah, so nilifanya nao kazi for about a year. Then nikarudi tena Bongo Star Search ile second chance ambao walichukua All Stars. Mara ya kwanza nilikuwa mshindi wa 4, mara ya pili nikawa mshindi wa 3.
Yes. Ndio. Hiyo ni 2000 na
2012, 2013.
ndio.
Nakumbuka 2013 ndo mama alifariki baada ya kumaliza yale mashindano.
Yeah.
So from there nikatoka mama alipofariki katika hali ya maisha magumu na marafiki wabaya, nikajikuta sikuwa stable kimaisha. Unajua sisi ni mahasla. Mimi na dada yangu ni watu ambao baada ya mama tukufariki tumejilea, naweza kusema.
Yes.
Ni Mungu ndo ametutunza, lakini sanamaanisha hatukuwa chini ya wazazi au hatukuwa ni kama Mungu tu mwenye ametu. So katika hustle hizo nikapata kazi Skylight Band kama ushai kuisikia.
Yeah, he had to. Ndio.
Yeah. So huko ndo nikaendelea mpaka nikajikuta nimeingia kwenye vile vitu ambavyo sipendi kuviongelea baadaye.
Leo utatugusa kidogo tu ili tujifunze babu. Kristo ashakutoa.
Jamani, kila siku niongelee hizo story.
Yeah. Ah, no, we just a little bit. Tuna saa nzima at least utaongelea kwa dakika 3.
Yeah.
Sikiliza kwanza. Kwa kipindi chochote unaenda THT, unaenda wapi? Unaenda bado unasali kule KLPT labda?
No, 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 no.
Yaani kanisa lako kubwa unasali ni wapi sasa?
That's way back. Sasa by that time mimi hata church nilikuwa siendi. My mom ndo alikuwa anaenda kanisani.
Okay.
Labda I show up once a year, you know. Yeah, lakini by that time mama mimi ndo nilikuwa namsumbua mama kupita kiasi.
Sarakasi. Wewe ulimsumbua mama sana.
Vibaya mno. Yaani katika watu ambao wamemsumbua mama, yaani ninakiri kabisa mimi.
Mama alikuwa analia nini kuhusu wewe sana?
Alikuwa hataki nifanye hizo nyimbo za kidunia, hayo mambo ya maband na nini. You know watu ambao wameokoka, how they operate, familia za watu ambao wameokoka. So she was really, really disappointed on me.
Yes, mama kipindi anaondoka duniani bado she was disappointed au alishaona the good side of you?
By the time anaondoka, tayari nilikuwa nimeshaanza kubadilika. Though she has never seen me like this now.
Okay.
Lakini alishaanza kuona mwelekeo wa mabadiliko kwangu.
Okay.
Yeah.
Na in those bad issues that you entered, uliingia kipindi hicho ukiwa kwenye Bongo Flava hapo katikati?
Of course, kwa sababu ya marafiki ambao of course ndio walikuwa wabaya. Unajua kila sehemu ambapo unaenda kunakuwa na watu ambao wanakupush kwenye vitu fulani fulani fulani. Ukiwa huku kwa Mungu wanasema ili uwepo wa Mungu ushuke, uone uwepo wa Mungu, Lazima kuna nafasi yako unatakiwa kukaa, kusoma neno, kuomba, yani kujidhatiti kwa Mungu.
Yes.
Sasa kwa upande ule nao eti usitegemee tu utaimba kiwake, wengine wataenda kwa waganga. Mimi siamini katika waganga kwa sababu nimelelewa katika familia ambazo haiamini hizo vitu. So what I do, I smoke weed, I sniff kidogo, I drink just to get a vibe, kukiwasha ile, kukiamsha.
Ndio. We. Yeah, kiamsha. Amsha popo.
Yeah, so through that experience ndo nikajikuta nimeingia kwenye haya mambo ya drugs na nini, lakini by God's grace Mungu alinitoa huko.
I want to know something. I know late Ruge Mutahaba was the leader in THT.
Exactly.
Natamani uniambie maneno ya Ruge baada ya kugundua umejiingiza kwenye mambo ya madawa ya kulevya.
He was actually mentoring me tangu nimeingia THT. He really liked my talent, lakini katika watu ambao walikuwa hawanipi support, akasema wewe sitaki utoke mpaka umalize shule.
Ndio. Ndio.
Katika watu ambao walinipush kwa habari ya shule ni yule baba, na aliniambia ukimaliza kuna kitu kikubwa nitafanya. Lakini by the time nimejichanganya huko, ni mtu ambaye alikuwa anasikitika, mpaka mamangu alikuwa anakuja anazungumza naye. So he used to talk to me, he used to help me, he used to encourage me na vitu kama hivyo.
Kabla ya Ruge kutwaliwa, alikuona in both sides, ukifanya secular lakini ukifanya na gospel.
Yes.
Alipenda upande upi zaidi?
Huwezi amini, tangu mwanzoni aliponisikia alikuwa anajua kabisa huyu ni wa Mungu.
Ndio.
Mama yangu alikuwa akizungumza naye by the way.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akinipush kufanya upande huu wa kimungu.
Kwa hiyo it's almost like how many years you went through that breakdown?
For about 2 years maybe.
2 years, eh? Wow. Ikawaje tena? Tunajuaga ni changamoto kubwa sana kwa watu kutoka kwenye hizi changamoto. Tuambie.
Yeah, of course ilikuwa changamoto pia. Namshukuru Mungu alinisaidia. I don't like talking about that. Lakini I went about 3 months nilishindwa kula. Nilibadilika kabisa, yani picha hata zikionekana unaweza kusema mgonjwa wa cancer au ukimwi.
We.
I went through a lot. Lakini through that time ndo nilisikia sauti ya Mungu ikiniita kabisa kwa habari ya Mungu ambacho ameniitia kwenye dunia.
Ndio. Ndio.
Kila mtu ambaye ameumbwa duniani hapa ana kusudi la Mungu ambalo anatakiwa kulitimiza.
Kabisa.
So by that time ndo nilisikia kabisa sauti ya Mungu. Siku zote nilikuwa nasikia kwa mama, kwa wachungaji, lakini directly nilisikia siku ile Mungu akisema na mimi, and from that time and nilisikia sauti yake nikaitika, na ndipo nilipoanza kufanya mabadiliko inside out. And then about 6 months nilirecover taratibu, nilirecover mpaka nikaja kuwa sawa.
Okay. Yani kwa jinsi ninavyokuona na najua I know Mungu akiwatokea watu kwa namna hiyo huwaga wako so much close to them. Yani tunaweza kukuona hivi lakini kumbe mwanangu ukipiga magoti ukiomba hivi jambo lako titi message inaenda faster na kurudi.
Yeah.
Hiyo imekusaidia kwamba umeweza kuwa ni mtu ambaye najua umemexperience Mungu katika namna ya utofauti na kumfahamu kwa namna ya utofauti. Unamshauri nini mtu ambaye kijana ambaye amepitia kwenye rough times? Unajua vijana tuna mishemishe nyingi sana.
Yeah, unajua badiliko kwenye maisha ya mtu sio mtu ambaye anafanya badiliko. Kusema za ukweli, through my experience, katika watu ambao hawakuwa wanafikiria gospel au huduma ni mimi. Yaani nilikuwa najiona Beyonce wa Bongo hivi. I had my dreams. Lakini nimekuja kugundua kwamba anayetuita sisi ni Mungu, hatujiiti. Akasema kabla ya misingi ya dunia nalikujua, nimekuchagua, nimekutenga ili uje kuwa nabii wa mataifa. So anayetuchagua, anayetutenga ni Mungu mwenyewe. Kwa ninachomshauri yule mtu ambaye anapitia changamoto, aendelee tu kumuomba Mungu amsaidie.
Yes.
Mungu ndiye anayetusaidia na kututoa katika changamoto.
Ndio.
Yeah.
Katika kipindi hicho ndo tattoo nini? Tattoo zako they look good.
Thank you.
Umechora maua. Maua huwa ni jambo zuri. Okay, concept yako mpaka sasa, are you regret for you kuchora tattoo?
Not really. I'm not regretting. Lakini to me it is a testimony.
Okay.
It's a testimony kabisa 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 of what I went through. Okay, kipindi kile kuchora tattoo na vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini kwa sasa kwa habari ya tattoos, Kwa upande huu mimi sina elimu sana juu ya mambo ya tattoos, lakini upande huu imekuwa kidogo ni changamoto, ni kitu kigeni kwa wenzetu, labda huko Marekani wapi ni vitu unakuta pasta kabisa kachora manini afu ana preach, lakini culture pia lakini zinatakiwa ziheshimiwe.
Ndio. Mm, sure. Mm. Yeah.
Nasema ukienda kwa Yunani nenda kama Myunani, kama mwenzio alinyama basi na wewe usile.
Yeah.
So well, about tattoos to me, mimi si regret, lakini to me nachukulia kama sehemu ya testimony, ushuhuda.
Ndio.
Mtu anapoona nakumbuka kule ambako Kristo amenitoa.
Ushaenda mahali kuhudumu ukazuiliwa au ukashushwa au ukatazamwa vipi kwa namna fulani kwamba yo, huyu minister gani bwana we?
Haijawahi kutokea nikashushwa, lakini kutazamwa kwa namna fulani hivi, yani unajua unapanda madhabahuni unaona kabisa watu lakini uwaga mimi nikipanda natazamwa hivyo, ila nikishuka mtu hawezi kunitazama hivyo kwa sababu anayefanya sio mimi, ni Kristo ambaye yuko ndani yangu.
Mm. Yeah. Yes. Wayo.
Kwa hiyo Mungu huwa anajidhihirisha.
Yeah.
Unajua Mungu alichagua vitu dhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu na hekima. Mungu anachaguaga wale watu ambao ni machizi. Hata Mtume Paulo alikuwa yani yule ndo alikuwa balaa, anapiga watu wa Mungu, lakini ndo alifanyika kuwa baraka mpaka sasa tunamsoma.
Mm. Msaada kwa watu wengi sana.
Yeah.
Okay, let's go back to music. Tunajua ulishafanya na kundi, sawa eh?
Yes.
Ushakuwa kule ukafanya hit song ambayo ikapendwa sana.
Yeah.
Nakumbuka hata tunapokuwa redioni, moja kati ya watu ambao of course wanatamani pia kukutana na yeye, sijui labda ameshakutana, lakini anatamani kufanya mahojiano na yeye, Harris Kapiga is always like, yuko wapi?
Mm. Aww.
Yaani Bella yuko, nikamwambia Bella yuko hapa mjini, vipi tunakwama wapi? Inabidi siku moja aje hapa, you understand? So yes, anajua kabisa.
Amen. Glory to God. Thank you, brother.
Yes.
Much respect.
Glorious Celebration kule, ile track yako ulifanya ilikuwa one of the best, na baada ya hapo ukatoka.
Mm. Mm.
Hem, tupe safari yako ya kuingia kule ukatoka mpaka kuja kwa binafsi.
Okay. Okay, kama nilivyotoa ushuhuda kwamba nilikuwa kule, lakini wakati nimetoka kule, hatua yangu ya kwanza ilikuwa ni GWT.
Ndio.
Niliona ni sehemu ambayo ni kuna vijana wenzangu ambao we are in the same age, wanafaa vizuri, kwa hiyo nilikuwa inspired.
Yes. Mm. Yes.
Nikaingia GWT, wakanipokea pia vizuri.
Yes, gospel, kirefu cha GWT ni
Glorious Worship Team by that time.
Glorious. Yes, Glorious Worship. Yes. Mm.
Yeah, so nikaingia kule kwa sababu nilikutana na vijana wenzangu wanafanya vizuri.
Ndio.
So nikasema okay, kumbe huku pia aisee mambo ni moto. So hicho ndo kilinivutia, walini inspire.
Mm.
So niliingia GWT, nilipata experience pale sana kusema za ukweli.
Ndio. Ndio.
Watu wengi tunasahau sana ku appreciate sehemu ambazo tumetoka.
Yes, shout out to our brother
Shout out to GWT, my fellow members, my brother Mabisa.
GWT. Yes, and Mabisa, shout out to you, brother.
You did a great you did a great job.
Mm.
Actually kaka Mabisa ametulea watu wengi sana.
Kabisa.
Yaani machimbuko yote unayaona, sitaki kutaja mtu lakini wengi huwa tu
Unaweza ukataja tu, taja.
No, atataja wenyewe. Mimi si niko hapa ku appreciate mimi.
Yes, of course.
Yeah, so I appreciate GWT, nimejifunza vitu vingi.
Mm.
Huo ndio ukweli.
Okay.
Nimepata experience pale, nimekuwa pale kihuduma.
Mm.
Unajua kila kitu lazima upate experience. So kutoka GWT ndo nikaanza kujitegemea binafsi na kuanza kuweza kusimama mbele za watu na kujua namna ambavyo Mungu ana operate kwa watu wake.
Ndio. Yes.